Kama Joram mwenyewe ametusaidia au kukua kazi, ulikuwa jobless.
Sijakataa.
Si ulikuwa jobless?
Niende tu.
Unaweza enda.
Hii kitu hapa.
Usiniongeleshe, nitakuanika mbele ya watu.
Usianike.
Nitakuanika.
Nimekuomba walai. Twende tu solve hii kitu hii.
Nitakuanika. Achana na mimi.
Ah,
Sina ubaya, mtu support tu hapo. Ni acha niwaonyeshe, sina ubaya. One minute tu tafadhalini. Mko poa? Sijali, ni miguu imevunjika, lakini lazima tukazane.
Pole sana.
Uko salama?
Uko poa?
Hamjaona hii sura hata pahali vile tunang'ang'ana ng'ang'ana huku tukipiga kazi.
Mm.
Okay, si ni TikTokers, najua mnaonanga hizi vitu za TikTok mingi mingi, watu wakifanya kwa mabarabara, wengine dancers, wengine ni wa kuongea tu, wengine ni wa kuinterview watu. Hata sisi ni ma TikTokers, tuko based na TikTok na si TikTok peke yake, hata YouTube pia unaweza tupata. Na mimi hata nimewasimamisha kwa heshima tu, kitu naomba kutoka kwenu ni support, si support ya pesa. Najua kila Mkenya anasuffer sahii, maisha ni ngumu, but the best way mnaweza nichangishia ni kunisubscribia, kujua hii channel yangu, na mkiwa na marafiki pia mnaweza waambia. Ukinisaidia unisaidie, na najua uko na marafiki wako, wewe pia uko na wako wengine, tunaweza fika mbali na who knows. Na tena kuna competition yenye tuna represent wa Kenya, ndio maana nashangaa sijulikani hadi kwetu, ni embarrassing. Na represent wa Kenya Afrika nzima, na already kwa my own bedroom sijulikani. Sure, mna watching TikTok na mjaoni sura, ama nikitoa miwani nitakaa, hamjaiona pahali popote?
Unajua TikTok iko na watu wengi, so inapitanga tu.
Hata kwa watu wengi kuna sasa wale watu wa kusumbua.
Mm.
Unaona, hata wanasiasa ni wengi, kuna wabunge wanajulikana na wale hawajulikani.
Eh,
Cause tukisema kama mtu kama Babu Owino mtamjua tu, ni ukweli,
unajua.
eh, sana.
lakini kuna MP pia nikiwatajia mjui.
Ndio.
Na sasa
Ina depend na fameness. So maybe wewe si fame.
nimekuwa famous bana, nimepika kazi mkuu. Acha hebu angalia tu kazi yako, nimepika kazi mami.
Mm.
Ai, ai, ai. 4 years, 4 good years, tu kazi.
Okay.
Si ndio watangulizi wa hii kitu Kenya sana sana. Watu wakiingia TikTok ikiingia imeingia na kina sisi huko. So kama mtu juu yake inatuuma roho sana. Labda ni nyinyi ndio bado hamjafanya research. Labda mimi tu niko sawa. Acha niwaonyeshe. Poleni sana lakini kwa kuwasumbua.
Ah, bora tu tuone.
Angalia hata subscribers. Shika tu mami uangalie. Hata bora usiplay tu unaweza iangalia. Hadi hata jina yenyewe.
Naziona Comrades Play.
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Ah, okay.
The rest are spices. Acha. Ninyi tu hamjatusikia.
Umesema ni Comrades Flavor.
The only flavor in the city.
Eh.
The rest are spices.
Flavor ni gani?
Nisalimie kwanza ndio nikwambie. Hapo umeuliza swali nzuri.
Mm.
Hatuwezi itwa flavor na tupatia ni flavor.
Eh.
Mniambie, labda sitaki kubrag, ni nyinyi tu labda mseme, si mmeona TikTokers mmesema ni wengi, YouTube pia watu ni wengi.
Eh.
Mniambie YouTube gani watu hukula mbuzi kila weekend? Kenya ama Afrika? Ukisema natoa tao. YouTube gani watu kula kila weekend mbuzi lazima watu wakula? Anyway, in Africa juu yenye najua ni mmoja tu uko Russia na sasa sisi, lakini kama mnajua wengine mniambie,
Au kwa hamna.
Hakuna.
ama umesikizia pale.
Ah, kuna.
Sasa ndio maana nimesema the only flavor in the city, the rest are spices.
Mm.
Wengine labda wanakuja na two spices, sisi sasa tunakuja na the real flavor.
Eh, it's true.
Ama kama kunayo mseme tu. Mimi niko hivi sasa.
Hakuna. Hakuna.
Siwezi ongea.
Sasa umeniuliza flavor ni gani mbuzi, lakini pia unaweza tamani kuniuliza hii mbuzi watu wanakula aje, pia nikwambie
Eh,
Huwezi tuambia
kina nani ushinda hii mbuzi udepend.
kama ni mbuzi tunaweza ikikula pia si.
Ni madam kwanza, nataka ndio niwapatie example ni mume wako.
Leo ni mume wangu.
Unajua ndio nikiwapatia example nikuwe sure naongelesha the right people.
Eh.
Sasa saa zingine vile tuna pick nitakwambia families, Comrades Flavor.
Mm.
First of all, watu wengi wakisikia hii word comrade wanadhani ni wanafunzi, ni comrades power ni
Hata mimi karibu nikuulize hivi.
oh, karibu niulize watu wengi, but watu wengi hawajui the word comradeship ilikuja out of togetherness.
So ndio maana wanaitumia kwa students wakienda ku strike ati comrades ndio wakuje, ile togetherness nilete hiyo power.
Wakuje tu.
That's true.
Sasa hii comradeship si unasema hii ni family based because the basic unit in a society bado ni family.
Mm.
Mm.
Sasa sisi tuna kampeni yanga togetherness ya bibi na bwana na watoto. The reason tulikuja na hiyo, watu wengi ulemewa na ndoa. Tunajaribu kuencourage watu ndoa ni nzuri.
Mm.
Bila ndoa ungezaliwa, bila ndoa ungezaliwa.
Mm.
Nimesikia hata juzi nimeona kwa social media ati ndoa uba mbawa mafala, nikasema mtu alisema ndio labda ni fala.
Hiyo labda ndio fala.
Yeye ndo fala.
Mm.
Juu hata juu alizaliwa juu ya ndoa.
Ya ndoa.
Ndio ndoa.
Ndoa. Na tukiambia kila mtu ati ndoa watu wasioane, sasa tutakuwa watu, hii ni society itakaaje?
Hata mimi
So kila mtu tu akae kivyake kivyake. Na niko sure ndoa pia inaleta ile easiness.
Makes sense.
Unaweza pata ukuje na nusu, ukuje na nusu. Ukikuja pamoja things become easy. So hiyo ndio maana tulikuja na Comrades Flavor.
Mm.
Tukasema tukishasema togetherness, how do we spice togetherness? Sasa zingine tunachukua couple, wale wako na familia, tunawariward hata kambuzi. Hiyo ni wakiwin. Inakuanga challenge, mtu ana participate. Ukiparticipate kwa challenge win, si ndio wakupatia kambuzi. Mko na mtoto, watoto hapa.
unao.
Kuna watoto wawili.
Hey, lazima pia niwasalimie. Hii safari kwangi rahisi. Mi ni Mluya, sasa masalamu mtazoea sana. Mi ni Mluya, salamu salamu salamu.
Eh,
Sasa tunaona kama tukisema wanaweza rarua mbuzi ama mbuzi itawashinda.
ah, wanaweza.
Ah, unaweza.
Wako na meno hao.
Wako na meno.
Eh,
Ugali wanachambua kuchambua vizuri.
Sa
eh, vizuri sana.
Sijui ni waeke kwa hii competition ama ni waache.
Ah, usituweke tu.
ama tuache
Mmejiamini?
Kwa sawa.
kabisa.
Mamio, mmejiamini?
Kwa sawa.
Unajua mimi huku mara mingi nasema mtoto akililia wembe,
Mpe,
Mpe.
sasa mimi nasema mpe panga.
mpe panga.
Ndiye ajikate tu vizuri, ajifinish vizuri tu.
Eh,
Juu wembe bado atalilia next time, lakini panga atalilia.
Ndio.
kweli.
Kwanza kabisa tu kabla tu sijawapeleka mbali sana, mnisubscribe, mnaweza sahau. Hiyo subscription ina matter kwangu sana.
Umesema usisahau na kusubscribe.
Hiyo ndio salary yangu. Nikienda nyumbani nafurahia nikiona mtu mmoja wawili wamesubscribe. Juu najua utasubscribe, uambie rafiki zako nilikutana na kijana fulani mlemavu hivi alitusimamisha, lakini mguu itapona.
Mm.
Nile tunasema huku kupumzika ni binguni.
Kweli.
Umesema jina
Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices.
Comrades Flavor.
Na utaiboeka hapa, kazi yetu tu ni kazi, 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 kazi. Nami sa next time mshika hii sura, unaweza kuwa unaacha ma flavor huku ukikimbiza kimbiza vitu haziko, unaona.
Mm. Eh, eh, kweli.
Tafadhali kumbuka hii sura kabisa, utanishukuru baadaye. Ndio hiyo nimeibonyeza hapa.
Haya.
Hata mimi naweza nikiandikia hapa.
Asante. Hii ni kazi yangu, nalipwa kufanya hii hata sijui tusimame hapa kwa shade. Poleni sana, nimeweka kwa jua. Mimi sina adabu, mimi ni kijana adabu less sana. Chani
Mm.
hapa nalipwa kufanya hii, hamfai kustruggle. Mimi kitu tu mfanye ni muwatch, muangalie wenzenu pia wenye wanakula mbuzi, mkiwajoin kukula mbuzi
So pia si tusikie hiyo flavor.
Mm.
lazima.
Oh.
Hii nyinyi mmekaa miaka ngapi? Ama sisi ni wazee kwa hii channel kualiko?
Ah,
Eh, sisi ni wazee.
Ni miaka ngapi pamoja?
Five.
miaka 5.
5.
Mm.
Mm.
Hatujaachana sana na mwaka moja tu.
Ah, tunafa. We bado, we bado, we bado.
Ah, hii channel ni mwaka 4, tulikuwa tuna celebrate 4 years.
Mm.
Na mlikuwa wapi bwana? Ai, 4 years.
Bado sikuwa na.
Ng'ombe 12 ziliangushwa.
Wow.
Lakini haukutangaza.
Nikaa tu. Sasa hata tukitangaza mshasema siko famous. Na mimi nang'ang'ana kuwa famous.
Uko famous.
Ambieni watu next year.
Ama ni kama hiyo time bado flavor na haikukua.
Hapa hey, bana tumesumbua. Hata siku hizi ndio tumepungua juu ya shida mingi mingi kama hizi ajali za mguu nini.
Eh,
Hapa hatujuangi kutulia. Flavor kila, yani ukituona tu flavor, ukituona tu flavor tu.
Flavor.
Lakini acha ni unajua kama mnaingia competition one, uzuri niwaambie tu mapema. Hii tuna air, mko sawa na kamera. Isije ikakuwa ati nilipatia na mbuzi na wakuona ni kina nani.
Sasa.
Unajua hiyo pia hii.
Ah,
Hiyo pia iko.
Naweza patia na mbuzi alafu waseme ulipatia kina nani? Niseme which family? Ni hawa hapo. Umesema watoto wawili.
yeah.
Tukaribie karibu ama kujeni ni hii side, mimi ndio nikae hii side ingine. Mimi najua kazi yangu ni kuprotect my guest. Ndio maana unaona mguu inavunjikanga juu sasa nyinyi watu wangu. Hii side. Sasa hata gari kikuja ili mimi ndio nigongwe. Ah, nyinyi kaeni tu na hii side, mimi ndio nakaa hii. Huku karibu. Ah, toke nje. Sisi hapo mami kaa katikati basi na mzee akae na hapo kando. Hapo iko sawa. Kwanza ambia watu wa subscribe to Comrades Flavour, wasikie hata sauti yako.
Okay. Mafans mwingie YouTube, msubscribe Comrade Flavour.
Flavor. Asante.
Kwa sawa.
Mafans hata mahaters, msubscribe tu muone chini ya maji.
Hata mahaters wote.
Ambia wa subscribe ndugu yangu.
Eh.
Amiki tunaweza ambia huko ndo flavor iko na tushaambiwa, so mgoje muone, msubscribe Comrades Flavour. Enda tu hapo kwa hiyo bell, piga kitu.
Today is them, tomorrow could be you. Lakini nataka kabla hata nianze kabisa, nataka tu kuuliza watu, hawa watu mnaona wakipata mbuzi ama wanajichocha? Mimi sitasema kitu. If you're watching this guys, road to 1 million subscribers by December Christmas. Ndio tu tuchinje ngamia. Naona hata mbuzi sasa ni ndogo.
Ngamia ndio.
Si watu kula ngamia, tutakula hiyo siku.
Eh, tutakula ngamia.
Tukifika 1 million by December, nao ngamia tunakula live kwa TV wakiona. Ngamia ni pesa ngapi?
Sasa ina run like ni 700.
Lakini nakae thousand.
Eh, na hiyo bado ni ndogo.
Siwezi oa Muislamu. Kama wanasema wanataka ngamia 10 na
Eh,
Ngamia 10.
moja ni 700,000.
700.
eh,
Ndugu yangu, hiyo ni mansion bana. Wewe ungekuwa mwanaume ungetolea mtu ngamia
Hiyo hapana, siwezi.
eh.
Hiyo umejenga mansion ukavanish ndani.
ndani hadi ukakaa vizuri.
Eh, si ndio?
Lakini kama pesa iko,
Hapana, pesa hii kuwa ya ngamia hapana.
Kama pesa iko naitumia bana.
pesa iko. Eh,
Hey.
Naekelea pesa.
So wale watu wanakuwa na pesa hivyo. So si badala ya kunini ninunue tu lori ya kuiba ngamia.
Utashikwa. Kama unataka kuingia Kamiti ni sawa.
Eh.
Kama unaweza iba ngamia 10 sidhani kama nakushika. Juu unaweza fanya hivi.
Utakushika. Mm.
Ngamia moja unaweza ongana nayo then. Si ni hesabu tu.
Peleke ngamia moja.
Si ndio? Kama ni 700,000. Lakini sasa back to nisiwasumbue sana. Vile niliwaambia kitu ni ya family. Na najua mambo ya ndoa ni ngumu. Hata nyinyi najua hiyo 5 years ijakuwa smooth.
Mm.
Najua kuna kuwa na ups and downs.
Mm.
But maybe nataka hata word of encouragement kwa watu. Kuna wasichana wadogo wanadhani ndoa ni rahisi.
Mm.
Wanaenda na kimbelembele. Bado hawana habari. Nataka hata madam ni advice ya wasichana wadogo, wale madada zako wadogo. Pia in future watoto wako wataingililia. Wanaambia urudi na nyuma uone kamera vizuri hivi ndio mnani. Haya, iko sawa hivyo. Sasa ni advice ya wasichana wadogo.
Okay.
Kitu wakuwe ready wakiingia kwa hii ndoa.
Okay, mi nikiadvise wasichana, ndoa si ngumu. Ndoa ni vile unaichukulia na ni kuamini mtu wako. Mkiaminiana kwa ndoa, kila kitu iko sawa. Ndoa si ngumu hata.
Sasa hii kuamini mtu ninapanga shida.
Yes, kuamini ni ngumu, but si uliingia pale kama unampenda mtu wako. Mtrust. Mtrust tu, usimshuku, usimlaumu, sijui amefanya, amefanya. Juu unataka kukaa pale ndio hata ukuwe na familia yako. Kwa tuna trust.
Mkubwa, mimi ni advice, mimi naogopa ndoa bwana. Wewe una manage aje miaka 5 na naona bado uko na mwili. Hiyo basi madamu umefanya kazi sana.
Anafanya kazi nzuri.
Bado anakula vizuri.
Bado kuna watu wanaingia huko. Bado nadhani wamepigwa na malaria by the time inafika 2 years.
Miki amejua kazi yake kabisa.
Anapika vizuri.
Mi kitu naweza sema like for a man alinde boma, yani kukuwa na family in a way that mtakuwa mnagwarizana, kuaminiana lazima ikuwe, na pia lazima ujue kuna magumu utapitia bado, na kama hujaweka ule uaminifu huwezi.
Lakini mkubwa, kuna ile inauma. Labda wewe nikuulize bana. Hiyo napataka kwa barabara, si kwa ubaya. Kugongewa bibi. Ukigongewa bibi unaweza feel aje?
Sasa
Ama ushaigongewa na hujui? Madam hawezi sema, lakini
sijaigongewa, so siwezi sema hiyo.
Sema hujaijua, huwezi jua.
Na siwezi jua.
Eh.
So mimi kitu naweza sema tu muamini hata kama unagongewa huko, lakini
Hii, hii.
usiangalie wanasemanga na
Watoto ni wake kwanza.
Eh.
Kuna mwanamke aliniambia saa hizi watu wakienda mbinguni wafungue kitabu ya wanawake. Hata wanaume wanadhani wao ndio wakora, wanawake ni watu.
Unajua hii kugongewa imekuja na hii ni ya Gen Z mali hadi wanasemanga, nasikianga wakisema huko kugongewa ni constant.
Ai, hey, hiyo kitu inauma bwana.
Eh, lakini kitu naweza sema
Mm.
Ameshaigongwa pahali bwana.
Ah, mi sijaigongwa.
hajai
Uzuri pia huwezi sema ukweli.
Ah, sijawahi gongwa. Nimeamini mtu wangu.
Acha niwaekee bet sasa. Hata sitaki hata advice sasa. Bet ya mbuzi inakwanga moja. Unajijua, unajijua.
kabisa.
Mm.
Hizi vitu labda mmeona kwa social media ama mmezisikia. Unatoa simu, unatoa simu. Ni vizuri nimewapata kama sijawajua. Ndio ningewaambia ati mtatoa simu jioni, mngeiangalia na uzuri hakuna mtashashika simu yake hapa.
Mm.
Tunaangalia messages. Ndugu yangu, nikipata pahali mtu akona mpango wa kando, mbuzi baki tu stori za jaba.
Eh.
Lakini kama kila kitu ni safi, tafadhali tumalize transaction. Mbuzi ni 12,000, unachagua kama ni cash, unaenda unajinunulia mbuzi. Mbuzi ni lazima ununue.
Eh.
Uchukue tu pesa uende ujinunulie mbuzi. Mnajijua zaidi, mimi siwajui. Wewe angalia tu bwana yako vizuri na bwana yako akuangalia vizuri, mjiulize maswali za kindani. Kama mko ready, mniambie.
Mm. Tuko ready. Si ndio?
Mimi na kutoa simu
Ah, simu lazima tutoe juu. Si umesema kwa ndoa ni kuaminiana.
Asante sana, napenda watu kama mami.
na si anaweza toa mtu mmoja ama yake tu,
Mko wana akitoa yake, nitajuaje kama we umeficha kitu
na si hii yangu anaangalianga kwa nyumba.
hiyo? Which is good. Acha hata mimi sasa tuiangalie leo. Mbona mzee anajitetea sana mami?
Mbona najitetea? Hata wewe toa tu yako.
Kama
Sasa mimi nimetoa yangu ndio nimeshika. Nawe toa yako.
toweni sadaka, hiyo ndio sadaka yangu. Unajua mimi ni Mkatoliki halisi halisi sana. Sasa ukisikia tu toweni sadaka, toweni sadaka,
Sadaka pia anatoa, lakini kama imekataa inabaki.
hiyo ni madama ataamua atoe asitoe.
Atoe.
Si mimi nimesema, mimi hata natamani usitoe, atoe asitoe.
Atoe.
Sawa. Mbuzi kujangi kirahisi, ladies first.
Ladies first.
Niekeka ka password. Si ati ubaki na simu yako umesikia ladies first, sasa ukasema bas.
Si ladies first kwanza,
Sawa tu. Suzuru tupo hapa hapa tu.
lakini mbuzi lazima tukule.
Mbuzi ni hii, mnajijua zaidi. Nishike hii yangu, hii ndio microphone. Sasa wewe ndio ukuwe our host today. Simu kuna mtu anatumia apart from wewe? Because kuna watu ukishawapata wanaanza kusema mfanyikazi, sijui rafiki yangu Rosine, sijui.
Hapana. Hapana. Ni mimi tu natumia.
Sawa. So makosa zote utakubali ni zako.
Eh.
Kubwa. Ukigongewa unaweza breathe in ndio usifaint. Umesikia kugongewa ni constant. Na naye kugongea kwangi mbali. Ni wale wale tu. Hawachezangi mbali.
Unajaribu kusema
Kila mtoto hucheza tu karibu na nyumba yao. Hapo hapo tu.
inamaanisha nini?
Acha tuangalie meaning ya ninachomaanisha kwa messages. Usichoke sana tu, una relax tu, usichoke.
Ah, niko sawa.
But usijali, si utanipatia kichwa ya mbuzi.
Mm.
Nichemshe nao supu.
Mm. Mm.
Hivi umesema uko ready kufaint.
Mm.
Wanasema simu ya mwanamke ni kama sehemu ya siri ya mzazi. Usidhubutu kuangalia.
Ya mwanamke ama hata ya mwanaume.
Ya mwanaume nao ni pilipili. Kama uko na handkerchief unaangalia tu. Pregnant hamna. Bora uko na handkerchief naangalia. Hali yake ni kulia yake. Ile ya mwanamke ni kama sehemu nyeti hiyo. Ni kaa sana.
Kwani bado hujapata?
Tunaendelea. Vitu siwezi angalia, naangalia BNBs. Ndio vitu za watu wakubwa na wadogo ya Gen Z najua za kuangalia.
Ya watu wakubwa, watoto wawili najua.
Mm.
Watu wa chama.
Hadi ya wazee unajua.
Vizuri sana. Niko unajua kwanza delete hapo ndio amenifurahisha, si mkora so far. Kama ni mkora unacheka tu ni mkora na mimi ndio sijui. Wewe ni mkora na sijui.
Hapana, mi si mkora.
Namuamini, hawezi fanya kitu kama hiyo.
Ndio abortion tunaangalia siku hizi wanawake wanapiga abortion, sijui ni kuzaa mnaogopa ama ni nini? Mm. Sioni. Kenya Power, the Kenya Power. So,
Umetuweka.
anamalizia tu hii kitu itakusaidia, labda una raise watoto si wako. Mm. Ngoja tu ujue ukweli. Hiyo time utasema hata una haraka sasa.
Mm.
Ile ukijua first born ni nje, siku hizi ni nje. Hey, cheze na watu.
Lakini usipate ile yenye inavunja.
Heri kuvunja saa hizi kuliko wewe ujipate ukiwa peke yako ujinyonge. Umeona watu wanakufanga tu.
Eh.
Eh? Unajua sasa kuvunja na hii Kenya hii sasa. Mm. Mali maisha imefika ni kama dunia imefika mwisho.
Ulishaambiwa kugongewa ni constant. Ni nini tena unaogopa? Ngoja tu ujue ni nani anakugongea, uendelee na maisha.
Endelee na maisha.
Kana nakusalimia.
Mm.
Wewe ndio the first mwanamke hii wiki kuona simu yake ikiwa ni
Hey, thank you.
Sasa unaona mbuzi tunakula ama bado?
yako yako. Wewe vile ulikuwa unatetemeka tetemeka, kuoni vizuri.
Ah,
Breathe in, out. Lakini kama kuna makosa unaweza sema mapema, tusisumbukane hata kwa kanisa.
hakuna makosa.
Hakuna.
Mm.
Kuna haja uaibishe mama bure, si ndio?
Mm.
Kama kuna makosa aseme tu, wewe ni binadamu utaelewa.
Unaona mi ni mwaminifu.
Anaelewa hakuna makosa.
Kuna mtu tumia simu yako, lazima niulize hivyo kabla nianze kuangalia simu, usiseme ni madam alitext, sijui ni mtoto. Mtoto hawezi text I love you saizi, si ndio?
Nawezi.
Hakuna.
Tuangalie. Already uko na green line. 8 October leo ni 14th last week. Ah, oh my, oh my.
Ni nini?
Mami kuja tu kidogo. Acha tu niongee na madam kidogo tu.
Kwani mimi nabaki ama?
Ah, siwezi kimbia. Si unaona hata mimi mlemavu. Hii ni yetu tu ya ndani. Unajua mimi sijuangi kucheza chini ati mtu ni mwanaume.
Mm.
Huyu hata amedelete tu kitu ya last week.
Amedelete. Ama ame
Kuna mtu anaitwa Doreen. Wamesema hello shemeji, kuna link na kutumia ya group contribution, share it kwa status watu wa join. Ati sawa sawa, asante sana. 5th September, ati so far so good, tumemanage ku raise 100,000. Acha nitapitia jioni after kazi. Ati wow, God is good. Aki Joram aweze kupata matibabu kwa haraka. Wakakoliana 12th September. Hello, leo utapitia kindly, niko na information nataka kukuambia, siwezi sema kwa simu. Ati sawa. Watu wamecall 14th September. Whatever happened the other day, kindly nisisikie mahali popote, ibaki tu between the two of us. Ni sawa. Nisikie.
Mm.
7th October. Zidan nimeenda hosi, sikuwa na feel poa, nikapata niko na mimba, inasemekana ni ya 3 weeks. Tutafanya aje? Hatuwezi sema ni ya Joram.
Nasikia kitu Doreen anamtext.
Mm.
Atifanya hivi, nitatoa pesa kwa hizi za contribution juu kwa sasa sina pesa. Utoe hiyo mimba, tafuta daktari anaweza kukusaidia. 8 October, kuna daktari nimepata, hii hata nimemuuza, amesema he can do it, we just have to give him 6K only, na naitoa mara that time. Ni sawa na kuwekea saa hizi.
Hey,
Unajua Doreen?
my sister.
Hey.
Sister yangu mkubwa.
Ndio wanataka kutoa mimba. Mkubwa kwa miaka ngapi?
Doreen ako na 36.
36.
Mm. Shinda na 10 years.
10. Ameshinda hadi mzee wako na miaka.
Eh.
Mkuu, kumbe ndio maana ulikuwa heshi heshi. Ndio niliona lakini kidogo. Okay, sijui.
Kwani kuna kitu mbaya?
Sasa ni notes tu tulikuwa tuna revise hapa.
Ni jinga gani mnafanya na Doreen?
Nini?
Unaniuliza ni nini kwani hujui kenye mnafanya na Doreen?
Kwani nini inaendelea?
Hujui kenye inaendelea?
Mi sijui.
Hii mchango yote mlikuwa mnafanya, kumbe unachanga, unachukua mchango na mpeleke BNB. Mkalale na Doreen.
Mchango gani?
Na Doreen ni sister yangu mkubwa, surely. Saizi Joram amelazwa referral, ako na shida ya stroke. Wewe kabla uchukue hizo pesa upeleke, unachukua hizo pesa unaenda kulala nayo na Doreen kwa BNB.
Tulia, tulia, tulia.
Hakuna kenye natulia. Usiniambie anything.
Sasa nikuulize, Joram ni nani?
Tulia.
Joram ni bwana sister yangu.
Ako wapi?
Shika hizo messages. Ako referral amelazwa saa hii.
Kwani uone hizi ni ilikuwa vibe.
Hakuna kitu naona. Vibe gani? Vibe imefika vibe mpaka mko na mimba ya 3 weeks.
Ilikuwa vibe. Tuna hii tu ni kitu imeandikwa, hujaona, hujahakikisha.
Hakuna kitu imeandikwa, mimba imeandikwa. Mimba imeandikwa. Mpaka imefika unamtumia mpaka 6K enda toe hiyo mimba.
Mimi
Unanibeba aje wewe?
tulia.
Hakuna kenye natulia, hakuna kenye natulia.
Kazi sawa. Tutasolve kwa nyumba.
Hakuna kenye tuna solve na wewe.
So
Kama kusolve, enda msolve na Doreen. Mwenda mtoe hiyo mimba yenyu. Kama Joram mwenyewe ametusaidia au kwa kazi, ulikuwa jobless.
sijakataa.
Si ulikuwa jobless, ulikuwa na kazi.
Eh, siku.
Huyo Joram ndiye ametushikilia kwa familia. Mi nimeuza kila kitu, nimefanya nini? Alafu Joram anakupea kazi.
Tulia, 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 wacha kuanika hii kitu hapa.
Ukishapewa kazi hiyo hiyo ndio uchungu unaweza rudisha. Wacha kuniongelesha. Usiniongeleshe, nitakuanika mbele ya watu.
Usianike, nimekuomba walai.
Nitakuanika.
Twende tu solve hii kitu hii.
Nitakuanika. Achana na mimi.
Azi.
Mbona unakulia ilo wako
Twende tu solve.
Achana na mimi.
bibi?
Twende tu solve.
Unalala na sister yangu mkubwa kwanza.
Kitu imeandika isifanye tuvunje hii kitu.
Achana na mimi. Tuachane saa hii.
Sawa, umeamua tuachane.
Joram ametusupport, alafu hiyo ndio mkono unaweza mrudishia sasa.
Sasa
Joram nini namfanya?
Joram ako na stroke. Alipata stroke na juu ya shida tu ya hizi tu kuhangaika huku. Alafu sasa amekupea kazi, kazi ingine tena unaenda kulala na bibi yake.
tulia.
Hakuna kenye natulia, hakuna kenye natulia.
Ni kitu tu imeandikwa. Hii ni kitu imeandikwa.
Imeandikwa mpaka imetoa mimba ya 3 weeks.
Hauna evidence.
Evidence hiyo mimba imetoka wapi? Mpaka unamtumia 6K aende akatoe mimba.
Mkubwa kubali tu uforgiviwe.
Sasa twende tu solve hii maneno.
Usikasange.
Hakuna kenye tuna solve na wewe.
Tunaenda kusolve.
Hatuongei na wewe. Unaona Joram ni bwana ya sister yangu. Sister yangu ni mkubwa saizi ako na 36 years. Sister yangu vile alitoka mahali alikuwa anaishi kwa Wendani.
Usianike hii kitu hapa.
Akatuambia bwanake vile amepata shida, at least kama tunaweza msupport. Mi nimeuza vitu za nyumba, nimechukua machama kwa yani malon kila mahali nimejaza. Wachana na mimi.
Usianike hii kitu mbele ya kamera.
Nimechukua chama kila mahali nimejaza malon.
Nimekuomba usianike hii kitu. Zi, usianike.
Saizi niko na watoto wawili, mmoja saizi nimeacha daycare, huu mwingine ako shule, hawezi support hata na pesa yoyote.
Nimekuomba. Ama unataka nipige magoti chini? Zi.
Pesa zote anachukua kupeleka BNB wakienda kulala na Doreen.
Nimekuomba walai. Nimekuomba
Usiniombe chochote, hakuna chenye tutaongea na wewe, hatuongei na wewe, hakuna kenye tuna solve na wewe, hakuna.
usipige, usiweke hii kitu hapa, usianike mbele ya kamera. Kuja tu tusolve hii maneno. Twende tu mahali tulikuwa tunaenda.
Mimi siongei na wewe tena. Kama ni Doreen mwana mzuri, ende ukakae na yeye.
Unataka nifanye nini ili urudi?
Hakuna kenye nataka ufanye, kenye utafanya ende ukae na Doreen. Mimi nitajisort na watoto wangu. Umekataa hata kulipia watoto shule, hakuna chochote unafanya. Kumbe unapata pesa, mimi nachukua pesa kwa malon na kupatia, unaenda kulala na Doreen. Joram saizi anaugua kwa hospitali.
So umeamua aje?
Tumeamua tuachane basi, hapa ndio ishi na Doreen.
Hivyo ndio umeamua?
Yes,
So niende tu.
unaweza enda. Enda ishi na Doreen.
Sawa.
Bosi hata uombe sorry bana. Hata kama ni ako very arrogant. Nikatie tu hiyo kitu.